Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Katina, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Karibu katika kipindi bora, kipindi kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Unaongea nami Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza unaona kipindi hiki, kipindi hichi ni kipindi ambacho kinakuletea masuala mazima ya vipodozi vya asili kuhusiana na ngozi yako kwa ujumla, kuhusiana na mavazi yako, utanashati, kwa sababu huwezi kupendeza tu ngozi yako alafu ukawa umevaa mavazi ya ovyo ovyo tu. Lakini pia unaweza ukajiuliza vipodozi hivi vinapatikana? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, famasi zote, maduka ya mangimangi, maduka ya jirani yako. Sasa hivi wala huna sababu ya kunipigia simu, mama, napata wapi kipodozi, nanunua duka gani? Wewe nenda tu duka lolote la kipodozi. Hata maduka ya vyakula siku hizi yanauza vipodozi hivi. Lakini pia kiofisi, kwa ushauri zaidi, tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Tupate break fupi, alafu tukirudi nitakwambia kuna nini leo katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Nimerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Wiki iliyopita tulijifunza mambo mengi kuhusiana na vipodozi vya ambato sumu. Nilikuwa na Dr. Roja, na Dr. Roja alisema kwamba vipodozi vya ambato sumu sio kwamba vinaleta madhara tu kwa wakina mama, lakini pia vipodozi hivi sisi wenyewe wakina mama, yaani wewe hapo mama unanisikiliza sasa hivi, ndio unachangia pia kuhakikisha mume wako unamuumiza kwa kupitia vipodozi hivi vya mbato sumu. Unamuumiza vipi? Mimi na wewe hatujui. Majibu haya tutayapata kutoka kwa Dr. Roja. Karibu Dr. Roja.
Naam, nashukuru sana.
Nimefurahi sana na leo tena kuweza kufika katika kipindi cha Grace na Asili Yangu. Umekuwa mwaminifu kwa sababu uliahidi kwamba utarudi tena kutufundisha, yani kutuelimisha kuhusiana na vipodozi vya mbato sumu, kwamba kumbe sisi ni sababisho pia la kuweza kumuumiza baba kwa kutumia vipodozi vya mbato sumu.
Yeah, yeah, naam. Yeah, ni kweli.
Sababisho hilo ni lipi, dokta?
Sawa. Kimsingi kwenye kipindi kilichopita tulizungumza mengi pia kutoka kwa mama labda kwenda kwa mtoto, tukaangalia mazingira ambayo yanaweza yakamweka mtoto kaa kwenye hatari na kadhalika.
Yeah.
Kwa mwanamke kumweka kwenye mazingira ya hatari mwanaume kuna kuja kwa njia kuu nyingi pia zipo nyingi, lakini niziweke kwenye sehemu mbili labda. Sawa. Kwanza, kama alivyo mtoto, basi mwanaume pia pengine ni zaidi. Na nadhani nikisema ni zaidi inaeleweka.
Zaidi ya mtoto.
Kwa maana ya kwamba mwanaume anategemea vitu vingi sana kutoka kwa mwanamke.
Mm.
Sawa? Kwa mbali na vitu vingi ambavyo anavitegemea, mazingira wanayoishi mwanaume na mwanamke ambao kimsingi ni wanandoa, ni mazingira ya sehemu moja.
Mm. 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 Mm.
Sawa? Tunachokisema hapa si kwamba kipodozi kikikaa pale mwanaume kikiangalia anaweza akapata aina fulani fulani ya vimelea ambavyo vinaweza kumsababishia kansa.
Mm. Mm.
No. Kitu ambacho tunajaribu kukisema hapa kwenye hii point kubwa ya kwanza ambayo nimeiweka, mwanamke sawa ni ubavu wa pili wa mwanaume.
Mm. Mm.
Tukiweka kwenye mfumo huo na tukaweka wewe ni mtu ambaye labda unapaka aina fulani fulani ya kemikali. Sawa?
Mm.
Na mimi bahati nzuri siwezi kulala labda mpaka nikukumbatie na kadhalika.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tukiweka kwenye mfumo huu hatuwezi kusema pale anapotukumbatia ndo anapoibeba na vitu kama hivyo, ila nafasi ya kubeba ipo moja.
Mm.
La pili, mwanamke anamweka kwenye hatari mwanaume kwa sababu gani? Mara nyingine wanaume tuna tabia, haya si ni mafuta, ni lotion.
Mm.
Sawa? Ya mke wangu, ngoja niweke kidogo, nipake kidogo.
Mm. Mm. Nichukue na mimi nipake. Ah.
Sawa? Kumbe kwa njia moja ama nyingine, sawa? Aina zile za lotion zina aina fulani ya vimelea ambavyo vinaweza vikikaa kwa muda mrefu mwilini vikaja vikaleta kansa. Kwa hiyo tukichukua kwenye mazingira fulani fulani ya mwanamke anaweza akamuexpose nani? Mwanaume kwa njia hiyo.
Mwanaume. Yeah. Mm.
Lakini pia sisi wanaume wenyewe tunaweza tukajiexpose. Sasa hizi tumeona watu wanapaka mpaka makeup na vitu kama hivyo, sijui ni wanaume, lakini nadhani ni utandawazi wameubeba kwa mfumo huo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matumizi sio kweli, kupendeza kupo kwenye asilia.
Si mnataka mpendeze na nyie.
Sasa kitu ambacho najaribu kusema, matumizi ya vipodozi si ya mwanamke tu.
Mm. Mm.
Na kama kuna mwanaume ananiangalia na kunisikiliza saa hizi, najua yupo mtu amesema kweli hata mimi natumia aina fulani fulani za lotion na kadhalika. Kwa hiyo kama unatumia aina fulani fulani ya lotion, sawa, aina fulani fulani ya mafuta, basi kaa ukijua kuna ingredients. Hatusemi mafuta yote, lotion zote zina viambata ambavyo viambata sumu ambavyo vinaweza vikaleta kansa, lakini tunasema kama unatumia una haja ya kuangalia.
Mm. Viambato sumu. Mm. Mm.
Sawa. Nashindwa kusema kwamba nibebe tena topic nyingine niseme kila kitu ambacho unaweza ukakikuta kwenye nani kikawa kinakuletea kinaweka kwenye riski ya kupata kansa. Siwezi kuiweka hivyo. Kitu ambacho najaribu kukiweka hapa, ipo haja, sawa, ya kuacha matumizi ya product, matumizi ya bidhaa ambazo si asilia, kwa sababu kitu ambacho mimi nimenotice tangu kipindi kile kilichoisha, nimepigiwa pia simu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unasema zile product za Grace, nikamwambia no, shida inakuja hivi, sio product za Grace, sawa.
Mm. Mm.
Kitu ambacho tulijaribu kuzungumza ni kwamba vipo viambata ambavyo vinaweza vikasababisha kansa kwenye baadhi ya product, kwenye baadhi ya product ya vipodozi.
Mm. Mm. Na vipodo. Yeah.
Product tulizokuwa tunazizungumzia za asilia, ukipata product kama zinazozalishwa na kampuni ya Zoa Zoa, inakuweka kwenye ile hali ya kuto kukaa kwenye risk ya kupata kansa.
Mm. Kansa. Mm.
Kwa hiyo nimepokea pia simu kadhalika kwenye maswali kama hayo na wengine.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni kwa ajili ya wanawake tu. Mbona hicho kipindi kwa hiyo kimsingi si kwa ajili ya wanawake ndio wanaoathiriwa na vipodozi.
Mm.
Kimsingi hiyo ndio pointi moja ya kubeba. Kwa hiyo tunaposhauri ama kuzungumza madhara ambayo yanaweza yakatokana na kansa kwenye vipodozi, vipodozi ambavyo vinaweza kuleta kansa kwa njia fulani fulani, basi tunamlenga pia na mwanaume, kwa sababu kwanza ya mazingira ambayo anakaa na mwanamke, lakini pia tunakumbatiana, ni kweli sawa.
Mm. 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 Tuna share, tunakumbatiana, tuna share mashuka, wakati mwingine tuna share nguo, bwana mwanaume kavaa hapo kavua ghafla, labda nimeenda shati langu kalipenda, akasema ngoja nilijaribu, lakini tayari nilikuwa nimeshapaka.
Ngoja umeshapaka
Ya zipo aina nyingi kama unavyoongea dokta. Ya.
ya kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Alafu kikubwa saizi nashangaa wanaume tunaiona tunaiacha. Mkeo ulimuoa ngozi yake kama mimi, sawa, lakini mmekaa 3 months later mwanamke kama Jennifer Lopez.
Mhm.
Sawa, hii ina maana gani?
Mm.
Kikubwa hii naomba niiweke, nilishindwa kuweka kwenye kipindi kilichopita.
Mm. Mm.
Mtu yoyote, sawa, yoyote ambaye anafanya beautification, anafanya kujipodoa, kuhamisha rangi ya ngozi kutoka A kwenda B, ana hatari ya kupata kansa kwa 70%.
Mm. Kwenda B.
Sawa?
30 tunaziacha.
30 tunaziacha kwa sababu Mungu ametuumba kwa utofauti.
Mm. Yeah.
Wapo watu ambao wametumia hivyo wanakufa hawajafa na kansa na kadhalika.
Mm. Mm.
Lakini hii 70% kwa sababu gani? Niongezee vizuri kwa sababu kwanza mwenyewe unaona ni kwamba umelazimisha mwili utoke kwenye asili yake na uende sehemu nyingine tofauti.
Ambayo sio ya kwake.
Ehe, kitu ambacho ndo tutakizungumzia kama kansa.
Mm. Mm.
Kansa ni kulazimisha, sawa, seli iache ufanyaji kazi wake wa kikawaida ambao umeumbiwa kufanya, sawa, ukafanya ziada, sawa, ile ziada ikalazimisha zile seli zikazaliana kwa ziada, kuongezeka pasipo kutarajiwa.
Mm. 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 Mm.
Matokeo yake unakuta mtu anapata kansa, sawa.
Kansa. Mm.
Kwa hiyo hiyo nimeamua kuiweka hivyo kwa mwanaume, sawa, amtazame mkewe.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingine wapo wanaweza kuignore, yani wakaona achana naye, mimi huo weupe ndio umeniweka hapa na kadhalika.
Mm. Mm.
Lakini tutambue kwamba athari ambazo zinaweza zikatokana, sawa, na huo weupe ambao wewe unaona unakuweka hapo ni kubwa zaidi ya wewe kuishi na wewe mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi kwa mwanaume nadhani hiyo tuliliacha kwenye point ya kipindi kilichopita kwa wanawake, sawa, ambao ngozi maskini zinabadilika rangi kwa sababu ya vipodozi vipodozi na kadhalika, sawa. Lakini nimeamua pia kulibeba na kwenye kipindi hichi kwa sababu pia linahusiana na wanaume.
Mm.
Kimsingi baba ndio kichwa cha familia, na naamini mwanaume kama una sauti juu ya matumizi fulani fulani ya vitu, basi pia una sauti juu ya mke wako.
Mm. Ya mke wako.
Kwamba mimi mbona nimekupenda ulikuwa mweusi na ya nini ukawa mweupe?
Mm. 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 Mm.
Ile inamwepushia yeye moja, lakini pia inakuepushia wewe kwa upande mwingine, kwa sababu ni kemikali ambayo inaonekana dhahiri.
Mm. Kwa maana moja ama nyingine, kumbe baba una uwezo mkubwa wa kumsaidia mama aweze kuachana vipodozi vya mbato sumu ili asije akaishia kwenye kansa.
Sawa? Yeah. Ni kweli.
Dokta, nina swali moja ambalo nilijaribu pia kuwauliza madokta wenzio kwamba hivi, kwa sababu nilikuwa nasikia sikia tu, ukiangalia sasa hivi wanaume wengi kunakuwa na malalamiko mengi sana ya kutokuwa na nguvu za kiume, lakini nikajaribu kuwauliza madokta wenzio, wakaniambia kwamba upande mwingine vipodozi hivi vya mbato sumu vinachangia sana kuleteleza yale mambo.
Naam. Naam. Mm. Yeah. Naam. Mm. Mm.
Sasa sijajua kivipi yani, yani kivipi yani.
Ah, okay. Sawa. Sawa. Sasa hiyo tukiweka kwenye point ya vipodozi, kwenye kipindi kilichopita kama utakumbuka vizuri, nilisema kuna baadhi ya vipodozi vina vimelea ambavyo vinaitwa endocrine disruptors.
Mm, mm, mm,
Sawa, vimelea ambavyo vinaharibu ama vinasumbua mfumo wa uzalishaji vichocheo kwenye mwili, yani ule mfumo wa hormone kwenye mwili.
mm,
Aina hiyo ya vimelea, sawa, kama mwanaume anatumia mifumo fulani fulani ya vipodozi ambayo ina aina hiyo ya vimelea, ni kweli anaweza akasumbuka na mifumo fulani fulani ya nguvu, tuseme nguvu za kiume, si ndio?
mm, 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 mm,
Kwa msingi huo huo. Kwa nini? Kwa sababu pia mfumo huo unategemeana na vichocheo, sawa.
mm,
Ili mwanaume asimame vizuri, sawa, na awe kwenye mfumo imara, nitumie labda kauli hiyo, kwenye mfumo imara, kwenye mfumo wa nguvu za kiume, homoni zake zinapaswa kuwa thabiti, mbali na vitu vingine.
mm, mm,
Sawa, kwa hiyo kama kuna kitu kinaharibu mifumo ya homoni kwa njia moja ama nyingine, basi ni kweli vinaweza vikasababisha mwanaume akashindwa kuwa na nguvu za kiume kwa ufasihi.
mm, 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 mm,
Sawa? Kwa hiyo nikiweka hivyo ni kweli kuna kama kweli mwanaume anatumia mifumo fulani fulani ya vipodozi, ama kama tulivyokwisha kueleza awali, mwanamke anamuweka mwanaume kwenye risk, sawa, kulingana na vipodozi vyake, basi unaweza kukuta kwa asilimia fulani fulani inachangia ufanisi kazi ukafanya nini, ukapungua.
mm,
Naam, labda nikiweka hivyo itakuwa bora zaidi. Lakini kimsingi kwenye hilo pia lina upana wake.
mm.
Sasa hizi shida zimekuwa nyingi sana.
Sana sana sana. Yaani kila mtu analalamika.
Sana shida.
Jamani, mimi mume wangu, yani sisi kina mama tunakaa bwana, tunakutana, tuna maongezi yetu, tunaongea.
Na. Na.
Unajua maongezi yale ya kina mama, mtu anakuwa analalamika kuhusu mume wake, lakini mimi kwa sababu niko katika vipodozi hivi vya asili, kwa sababu hata mimi nilishapata madhara makubwa baada ya kutumia vipodozi vya mbato sumu.
Ni kweli. Na. Na.
Kwa hiyo nimekuwa napenda sana kudodosa dodosa vitu, kwa sababu hata mimi nilipata kansa kwa kupitia vipodozi vya mbato sumu.
Mm. Oh.
Lakini mimi Mungu ameniponya, sasa hivi ni mzima kabisa, hakuna cha kansa hapa.
Na. Ni kweli.
Unavyoniona hapa hakuna kansa.
La, ni kweli.
Siku nyingine ukitaka kunioji nitakuelezea ilikuwaje, Mungu alifanya muujiza gani wa kuweza kuniponya kansa. Lakini japo nilikimbiaga kwenye vipodozi vya mbato sumu, na aliyeniokoa kama hapo ulivyosema mwanzo, baba anatakiwa asimame, kwa sababu baba ni kichwa.
Ni kweli. Mm. Na. Ni kweli.
Baba ana sauti ya kumwambia mama, hiki nimekataa, mama fanya hiki, mama usifanye hiki.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa mama akileta kiburi, sasa hicho ni kiburi cha kwake, lakini baba ana sauti kubwa ya kuweza kumkemea mama na kumwambia acha, kwa sababu hata mimi mume wangu alisimama kwenye nafasi yake akasema, chagua moja kati ya hivi viwili, vipodozi vya mbato sumu au mimi.
Ni kweli. Ni kweli. Na. Hivi hivi ya. Au mimi ya ni kweli.
Unategemea ningechagua vipodozi ili vinipeleke wapi? Nikasema nakupenda wewe. Kwa hiyo akasema kama ni mimi, alichukua vile vipodozi na ndipo nilipopata sasa wazo la kutengeneza hivi vipodozi, na nikaona pia nisiwe mchoyo.
Ni kweli. Tupilia mbali. Na.
Kama mimi nimeweza kupona kupitia vipodozi hivi, kwa nini niwe mimi? Kwa hiyo sikutaka kuwa mbinafsi.
Na.
Ndipo nikaamua sasa kutengeneza vipodozi na kuweza kuwapa watu wengine wameweza kuvitumia, na nikasema siishii hapo tu kuviweka madukani.
Okay. Mm.
Lazima mtu ajue umuhimu wa vipodozi vya asili ambavyo havina chemicals yoyote, ni vipodozi vya asili ambavyo nimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda, kwamba ukivitumia utakuwaje katika ngozi yako.
Okay. Na.
Nikaamua kuanzisha kipindi hiki mahususi kwa nia njema, kwa sababu ya kumsaidia yule ambaye leo anaamini kwamba bila kutumia vipodozi vya mbato sumu hajakamilika bado. Lakini nataka nikwambie, unapotumia vipodozi vya mbato sumu huwezi kukamilika.
Yeah.
Zaidi zaidi unaumia, na sio kuumia wewe tu. Dokta hapa amesema tunaumiza vizazi ambavyo vinafuata nyuma yetu kwa vipodozi hivi, tunawaumiza watoto ngozi zao, na wakati mwingine kama hata wakati wa uumbaji unaweza kujikuta umezaa mtoto kituko, na ukizaa mtoto kituko, mtoto haeleweki, yani yupo yupo tu. Kwanza kuna wababa wengine anaweza kusema sasa mwanamke anazaa watoto gani? Unaweza kukuta umezaa wa kwanza ana shida hiyo, wa pili ana shida hiyo, baba anatoka nduki, anafikiri kwamba wewe kwenu mna matatizo, kumbe matatizo ni vipodozi vya mbato sumu.
Wa pili. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa jamani, kwa elimu hii ya bure ambayo dokta hapa anatuelewesha, anatuelimisha, kwa nini tusijiongeze wenyewe tukachana hivyo vipodozi jamani? Tuache kuwaumiza watoto wetu, tuache kujiumiza sisi wenyewe, tuache kuwaumiza na wakina baba. Wakina baba leo ni kulia, ni kulia, ni kulia, mambo sio. Afadhali sisi wakina mama, wakina baba, wewe ukiwa tena sio, unategemea nini?
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nawaomba wakina mama wenzangu mnaonisikia sasa na wewe baba unayenisikia sasa hivi, kama hichi kipindi kimekugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa dokta alivyoongelea kuhusiana na vipodozi ambavyo tunawaumiza sisi wake zenu, na uhakika utakuwa umechukua hatua kubwa sana ili kuweza kujinusuru wewe pamoja na watoto wako ambao unawazaa, kwa sababu hakuna mtu anapenda kuzaa watoto vituko, si ndio dokta?
Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Tupate break fupi, alafu tukirudi tutasikia dokta ana nini la mwisho la kutuambia kuhusiana na vipodozi vya mbato sumu. Bado tunaendelea kuongelea vipodozi vya mbato sumu.
Grace Product kwa familia yako, sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoe zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa Grace Products Limited. Bado niko na Dr. Roger, ana mengi ambayo anatuelezea kuhusiana na vipodozi vya mbato sumu. Dr. Roger,
Naam.
watazamaji wangu wamekusikia, wewe ni kama baba, si ndio?
Okay. Yeah.
Na pia ni dokta.
Ni kweli.
Sidhani kama unafurahia sisi wakina mama tunavyofanya hivi vitu kwa sababu tu ya kutaka tu sisi tupendeze, si ndio? Lakini kumbe tumekuta kwamba tunaumiza watoto, tunazaa watoto mataila, tunazaa watoto viungo havijakamilika, sawa.
Ni kweli. Ah.
Lakini mbaya zaidi pia nimekuja kukuta kwamba kumbe hivi vipodozi vinaweza pia kumletea madhara makubwa hata baba.
Yeah.
Matokeo yake baba anafika mahali mambo yanakuwa.
Sio.
Wewe kama dokta, yani nikutoe kwenye ubaba, narudi kwenye udokta.
Naam. Yeah. Ni kweli.
Una nini la kutuambia au kumfundisha mtazamaji ambaye anakusikia hapa sasa hivi?
Sawa. Kwanza funzo kubwa hapa, hatu kama nilivyokwisha kusema awali, sawa, kwenye kipindi kilichopita, hatupendi kuona taifa linaangamia, sawa, kwa magonjwa kama kansa, na mbaya zaidi, sawa, kansa ukishaichelewa basi inakuwa haitibiki. Kama ukiwahi kwenye mifumo fulani fulani unaweza kukuta inatibika. Lakini sasa kansa tena ukishaichelewa ikafika mbali zaidi unaweza kukuta inakusumbua. Kwa hiyo sasa kwenye vitu kama hivyo nadhani vipo vya kufanya, na cha kufanya kwanza, mi nadhani kwenye hili swala la wakina mama kutumia vipodozi kuondoa rangi ya asilia, nadhani ni jambo ambalo sijui kama serikali waliangalia na kadhalika, lakini ni kitu ambacho typical, yani ukikiangalia moja kwa moja, sawa, ni sababu ya kansa, ni sababu ya moja kwa moja ya nini? Ya kansa. Ni kemikali ambazo zinaonekana dhahiri, mbali na vitu vingine ambavyo mpaka uanze kuchunguza, kumbe na hichi hapo kipo humu kinaweza kikaleta kansa. Kwa sasa kwenye kuzungumza, mimi naomba nizungumze pia na wakina mama. Mimi nadhani si kweli kwamba wanawake weusi hawapendeki wala hawana soko. Hapana. Una pete ya ndoa. Lakini look at you.
Na wewe ndio ulinipenda nikiwa na rangi yangu nyeusi, si ndio?
Sawa, una pete ya ndoa, ni umeolewa, una familia yako, una watoto, maisha yanakwenda. Tena pengine maisha bora kuliko hata yule ambaye anajichubua.
Anajichubua.
Sawa. Kwa hiyo mimi nadhani tuondoe ile nadharia kichwani ya kwamba weupe ndio kila kitu.
Dini.
Weupe ndio kila kitu. Tuondoe hiyo nadharia kwa wanawake, na nadhani hii pia wanaume tunapaswa kuibeba. Kama upo baba unanisikiliza leo na unajua kabisa kwamba mkeo sasa ni anatumia vitu fulani fulani, kimsingi nadhani unapaswa kumshauri aidha, sawa, aamue kuchagua vipodozi ama mfumo mwingine wa kimaisha, kwa sababu ukifanya hivyo inasaidia watu watatu kwa wakati mmoja. Kama kuna mtoto ambaye yupo tayari ama mnatarajia kumpata, unamsaidia mama mwenyewe, lakini pia unajisaidia wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Mama akiumwa wewe ndio muuguzaji. Mama akiumwa wewe ndio utakuwa mtoaji fedha. Na aina fulani fulani ya magonjwa kama kansa yana gharama kweli kweli. Kwa stage fulani fulani za awali yana gharama kweli kweli, japokuwa vipo vitengo ambavyo vinahusika na hayo magonjwa. Kwa hiyo nadhani mwanaume una sauti kwa mwanamke ambaye unaona tayari anatumia aina fulani ya vipodozi sumu. Sawa, mwanaume kama ukiwa na sauti ya kuonya juu ya baya na kusifia juu ya nzuri, nadhani ni sababu moja ya kuepuka hivi vihatarishi. Lakini pia
Shida sasa na nyinyi wanaume wengi hamtusifie wanawake hata kama tuko, huwezi kuniambia wewe ni mzuri. Unajua mwanamke bwana, nyinyi hamjui tu, mwanamke anapenda kupendwa, mwanamke anapenda kusifiwa.
ni kweli. Ni kweli.
Yeah, lakini wanaume wengi hawana hiyo ya kumsifia hata kama ni mweusi.
Yeah.
Ndio maana unakuta kwamba mwanamke anaona labda huu weusi wangu ndio maana mume wangu mimi anisifie, labda nijitengeneze tengeneze kidogo niwe mweupe, labda atakuwa ananisifia, atasema unapendeza mke wangu huko.
Alafu kwenye hicho, yeah, ni kweli, ni kweli.
Tusifiane basi hata kama tukiwa na rangi zetu hizi nyeusi itakuwa imetusaidia.
Kwenye hicho.
Wakina baba hapo mnasikia nyinyi wenye wake zenu weusi, ili nao wasiamie kwenye kutumia vipodozi vya mbato sumu, msifie na rangi yake aliyekuwa nayo.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Lakini napenda kujua ni changamoto gani ambayo mnakutanaga nayo kwa mwanamke ambaye ametumia vipodozi vya mbato sumu, alafu ghafla labda akapata ajali, kachanika vibaya, na labda mzazi ambaye naye ni mama mjamzito lakini ametumia vipodozi vya mbato sumu, yani ile ngozi imekuwa sio na ameshindwa kusukuma kawaida, anatakiwa afanyiwe operation.
Naam. Yeah. Naam. Yeah. Anatakiwa afanyiwe upasuaji.
Yes.
Naam, ni kweli. Tena nashukuru kwa swali hilo. Ni swali ambalo kidogo linahitaji sasa tuone kweli kwamba hivi vipodozi vina madhara yake. Kimsingi ngozi imeumbiwa seli. Sawa? Imeumbiwa seli ambazo zinasaidia ngozi kwenye kuheal, kuponya. Sawa? Kwenye kuponya. Kwa kesi kama hiyo labda Sema labda mama mjamzito ndio vile tena ametumia sasa mavipodozi yale ya kujichubua kiasi kwamba sehemu mpaka misuli ile ya ndani unaona sasa kwamba hapa kuna ile misuli ya ndani.
Mm. Mm.
Ngozi inakuwa nyepesi kama karatasi, kama ushakutana nao.
Mm. Yaani mpaka ukishika hivi.
Ukishika hivi na nani ile ule mnato wa ngozi hakuna kabisa.
Yaani see.
Kwa hiyo kimsingi mtu kama huyu, sawa, shida mara nyingine huwaga inakuja, sawa, uponaji wa kidonda.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa ukawaida, sawa, sehemu ambayo ilikuwa ina seli, tuseme kwa mfano, niweke kwenye mfano, ilikuwa na seli labda 1000, sawa, za kawaida kabisa za kusaidia kuponesha, na zile seli 1000 zote umeziondoa, labda zimebaki 200.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama ilikuwa inatumia siku 3 kupona, inaweza ikaenda extra mile, labda siku 8, siku 9, siku 10 kupona.
Mm. Mm.
Hiyo nimeweka hivyo ili watu wawe rahisi kuibeba. Lakini kimsingi vipodozi kama vinaharibu ngozi, sawa, pia vinaharibu mfumo wa uponaji wa ngozi, ambao kwa njia moja ama nyingine tunapotengeneza kidonda cha upasuaji, sawa, na kushona, ukija kidonda kimefumuka hatuwezi kushangaa sana.
Mm. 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 Kwa hiyo samani hapo hapo. Kwa hiyo hawa ambao wanatumia vipodozi viambato sumu, kuna wakati mnashona vidonda nani ule mshono unafumuka.
Naam. Zipo kesi zinatokea.
Ah.
Kimsingi zipo kesi zinatokea ya kwamba labda, sawa,
Mm.
inawezekana kabisa kuna sababu nyingine ambayo imechangia, sawa, kupeleka bakteria pale.
Mm.
Lakini kwa sababu ngozi ni dhaifu, sawa, kwa hiyo ule mshono kuhimili na kuwa si rahisi kama ngozi labda ingekuwa kama kawaida.
Mm.
Sawa, inawezekana kweli kuna bakteria wameingia kidogo, ambao kama ngozi ingekuwa na kinga yake nzuri ya kutosha ingeweza kusafisha wale bakteria.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ngozi imeathiriwa, ina makemikali na bakteria ndio wamefika, kwa athari ya mshono kufumuka inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kwa mtu ambaye ngozi yake ipo kawaida.
Mm. Rahisi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi kweli ina mara nyingine inatokea yani ukishafanya kunaita zile risk factors.
Mm. Mm.
Sawa, ni kweli kuna bakteria wameingia, lakini mama huyu ametumia vipodozi vikali, sawa.
Mm.
Na wengine kwa elimu chache waliokuwa nayo, japokuwa na mshono lakini bado anaendelea kutumia nini? Kutumia vipodozi, yani hajaacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa athari inaendelea kuwa kubwa, kuwa kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo kweli dadangu, kuna haja, ipo haja kubwa sana. Sawa, kubwa sana ya kutoa elimu juu ya vipodozi.
Mm. Mimi nafikiri serikali inasikia, ina masikio, ina macho na inaona, sawa.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Na naamini kwamba kupitia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu watu wanapata elimu, wanaelimika. Leo dokta ameongelea mengi, kaongelea masuala ya vipodozi viambato sumu, kaongelea ni madhara gani ambayo tunaweza kuyapata sisi wenyewe kina mama, watoto wetu, waume zetu. Matokeo yake tunaishia kwenye kansa. Kumbe kansa hii tunaitafuta sisi wenyewe. Kwa hiyo tufike mahali jamani, tuachane na vipodozi viambato sumu, vinaonekana kwamba sio vipodozi salama kwa afya ya ngozi zetu. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, bali nilikuwa na Dr.
Naam, Dr. Rogers Alphonce kutokea Decent. Kwa mawasiliano zaidi, nadhani unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu 0718 15 04 84. Itakuwa rahisi kunipata, ama pia unaweza ukatumia 0711 500 561, 0711 500 561. Zote hizo ni namba zangu, lakini hii ya 84 unaweza ukanipata kwa ukaribu na kwa wakati wote. Hiyo namba nyingine ni optional, ikatokea tu labda umenipata huku umenikosa, basi unaweza ukanitafutia kule. Na kimsingi kwa uharaka, kama unataka kunifikia, kuna medical center inaitwa Decent, ipo barabara ya Kinyerezi, kama unataka kwenda njia panda Segerea, ile barabara ya airport. Pale pia unaweza ukanipata kwa wiki at least mara tatu. Vinginevyo appointment na kadhalika, ushauri juu ya matumizi ya product, basi tunaweza tukatafutana kwenye mifumo hiyo ya mawasiliano. Nashukuru sana.
Asante sana, nafasi ipo, unakaribishwa tena wakati wowote dokta, utakapojisikia unahitaji kuja kufundisha, kuelimisha jamii ili waweze kuepukana na haya madhara ambayo tunayapata, hasa kansa.
Naam.
Mimi hakuna kitu nakichukia sasa hivi duniani kama kansa. Kansa imekuwa nyingi mno, lakini madokta kama nyinyi mkipaza sauti, mkaifundisha, mkaelimisha jamii, watu wataelimika na wataepukana navyo.
Ni kweli. Ni janga, ni janga. Naam. Ni kweli zaidi.
Chao.
Grace Product Familia yako. Zoe Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoe Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.